Chakula cha Zanzibar 90% ni mchele. Ukisema leo mchele hapa au mpunga haupatikani, sisi tutaishi vipi? Ni chakula kimoja kikubwa sana ni wali. Sasa lazima tuwe na stock ya kutosha, tusitegemee leo mchele utoke nje tu. Ikija ikiwa shida meli haziji, tutakufa njaa hapa sisi. Lazima tujipange, serikali yetu ya mwanane kwa ajili ya kuleta stoki nzuri ya chakula. Tujenge maghala makubwa, lakini tuwe na stoki kubwa, na huu mchele wenyewe tuzalishe hapa hapa, kwani tusiweze? Kwa kweli napenda ile brand ya Zanzibar, ikiandikwa Zanzibar mimi nafurahi sana, na sio mie tu, hata watalii akiona fulana imeandikwa Zanzibar atanunua kwanza. Kwa hiyo sote tunapenda brand ya Zanzibar. Kwa hiyo tukienda kwenye zao hili la kilimo, lakini na mafruti na mchele na nini, tuwe na brand yetu Zanzibar, tutakuwa tumepiga hatua na tutapata pesa za watalii wetu kununua vitu vya hapa hapa Zanzibar.
Mheshimiwa Waziri, hapa katika ripoti hii umesema kama changamoto mojawapo ni ukosefu wa wafanyakazi au wataalamu wa fani hizi za kilimo, lakini hata mifugo. Sasa Mheshimiwa Waziri, kuna nyanja mbalimbali za kuondosha hili tatizo na isiwe ni changamoto. Mie naomba tu, wapo vijana nje ambao wamesomea hizi fani kupitia vyuo vyenu vya kilimo au chuo cha kilimo ambacho kipo Zanzibar, hawajaajiriwa. Naomba muajiri hawa vijana, tuone kwamba hii changamoto inaondoka.
Hii wizara ina umuhimu kuliko tunavyofikiria, kwa sababu sisi tunaagizishia chakula kwa asilimia kubwa kutoka nje ya nchi. Sababu Zanzibar kuna upungufu sasa hivi. Kama sasa hivi tunakwenda kwenye sikukuu, lazima tupate mifugo kama ng'ombe, mbuzi, kondoo kutoka maeneo mengine. Sasa wizara sasa itoe ruksa sasa watu walete wanyama hapa kwa ajili ya kufuga. Ikifika kipindi kama hichi, iwe tunazalisha ndani badala ya kutegemea nje ya nchi. Mheshimiwa Spika.
Nikuombe na uje uvunje rekodi. Unapokuja kwenye mapato yanayokuja, mapato ya kilimo yaongezeke maradufu zaidi ya asilimia 198. Hilo Mheshimiwa naaminia unaliweza. Mheshimiwa, nikienda kwenye P01 utawala na uratibu, Mheshimiwa nikushukuru, nikupongeze. Mheshimiwa, umetuambia kwamba sasa hivi eneo la kilimo limekuwa ni eka 124,358. Ni sawa sawa na asilimia 20 ya eneo letu lote la Zanzibar. Hongera na pongezi. Hili ni lipi lililolimwa kwa mujibu wa rekodi yako? Mheshimiwa, utapokuja, kwa sababu eneo letu lote Zanzibar ni eka 608,375. Mheshimiwa, utapokuja uniambie eneo lililotengwa kwa kilimo Zanzibar ni eka ngapi lililotengwa, na mkakati wa kutenga kisheria, kikanuni, kisera ni upi? Mheshimiwa, nafikiri umenifahamu. Amekuja wenzako uwezeshaji, ametuambia mkakati wa kulinda eneo lake la uwekezaji. Makazi naye atakuja atatuambia mkakati wake wa kulinda eneo lake la ujenzi. Na wewe uje utuambie eneo lako la kilimo ulilotaka kwenda kulitenga ni lipi lote. Mheshimiwa, pana shida ndogo, angalizo. Katika eneo lote hili asilimia 4 tu ya eneo hili ndio ambao umelipa huduma la kuliburugia. Only 4%, maana yake umeshafeli. Katika eneo lote la 124,000 wewe umeenda kulima eka 4,883 only kati ya hekta 6,000. Lakini na mwakani unatuambia unataka kwenda kuburuga vile vile hekta 6,000. No. No. Haiwezekani. Tumia busara na hekima, twende tukafanye kilicho bora kwa maslahi ya Wazanzibari.
Tunaiomba wizara, jana leo asubuhi nafikiri mheshimiwa mmoja alizungumzia kwamba hiyo miti yenyewe unaenda unaweza kupata 20 na kwa hujapata jambo la maana. Kwa hivyo serikali yajiandae na nasari zake, iwepo miti ya kutosha, iwe ya bei rahisi kama inauzwa au kama inatolewa bure, Itakuwa ni moja ya faida kwa wananchi wa Zanzibar wote.
Ukiangalia sehemu za jimbo la Tumbe au Pemba kwa jumla, mipunga yote haifai, mpiga wekundu, mifupi haiji juu. Hii ni kukosekana kwa wataalamu, hawapelekwi wataalamu. Na wataalamu baina ya kushapatikana katika kwenda kusomea na mule ndani ya vijiji wachukuliwe, wapelekwe wende wakasomee, badala ya kuwa waje wasomeshwe. Sasa wasomeshe wao, lakini inakuwa kilimo cha fifia, hapapatikani chochote. Ukija kwenye muhogo ni halikadhalika, ni hivyo hivyo. Ukija kwenye kunde, maana yake kilimo chote kinachopandwa katika kipindi hichi kwa kukosa wataalamu, inafika pahali hali ni ngumu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maradhi ya migomba. Sijui wizara imejipangaje kwenye maradhi ya migomba. Mlifanya utafiti huo sijui mtakuja kueleza kwenye hii bajeti au vipi? Lakini nakotokea kwetu nyumbani leo karibu miaka 10, mmefanya utafiti gani boribo zile zenye asili kuona mafunza? Karibu miaka 10, miaka 10 boribo za Muyuni zina mafunza. Kweli ndio hazijapata dawa, hazijapata daktari, au tunasaidiaje wakulima hawa?